Kwa jina ni Simon Nyamhanga almaarufu kama Simon Kipaji. Semina ya leo ilikuwa semina nzuri, nimejifunza vitu vingi, nimejifunza mambo mengi kutoka kwa mchekeshaji Haleluya ambaye ameisha tutangulia katika tasnia ya uchekeshaji, lakini vile vile kutoka kwa madamu wetu ambaye ni Madam Sasha ambaye ndo host wa Cheka Kisomi, lakini vile vile kutoka kwa hawa maafisa kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Tumejifunza mengi, nimefurahi kuja kushiriki semina. Imenipa vitu vingi, imenifungua vitu vingi hasa kuhusu ambao wanaogopa na kuhofia kujisajili kwenye Bodi ya Filamu. Nimeona ni nzuri, inatusaidia sisi kama wasanii, sisi kama ambao tunajitafuta katika kupitia vipaji vyetu, ni nzuri sana. Kwa hiyo nawashauri na wengine nao waje wajisajili kupitia Bodi ya Filamu ili waendelee kunufaika na vitu ambavyo vinapatikana. Vile vile sisi ambao tunaanza tumepata elimu nzuri, namna gani tunaweza kuwafikia role models wetu, namna gani tunaweza kuishi nao, namna gani tunaweza kufanya mambo ambayo ni zaidi ya wale ambao tunawaadmire.
Naitwa Ruge Joseph aka Ruge King, nasoma CBE. First of all, I'm so excited with program ambayo tumetoka kuifanya muda so mrefu na imenifunza mambo mengi, nimekuwa experienced kwa kila ambacho nakifanya. Shout out kwa brother wetu aliyekuja kutupa hiyo seminar cause tumeongeza vitu vingi, naamini tutaifanyia kazi na tutafanya makubwa zaidi.
Jina langu ni Abdallah Moshi, ni memba wa Cheka Kisomi na pia ni mshindani. Siku ya leo bwana, katika semina ya leo nimeweza kujifunza vitu vingi kupitia watu waliokuwepo nao hapa. Alikuwepo Haleluya, Madam Sasha, pia na maafisa wa bodi ya filamu. Nimejifunza vingi, nimejifunza kuanzia katika filamu kwa sababu pia kitu ninachokipenda, pia nimejifunza katika comedy ambacho ni kitu ambacho kipo moyoni mwangu, na ningependa kumpa moyo Madam Sasha pia na mashirika mengine kusapoti hili jambo kwa sababu mimi na hakika atafika mbali. Cheka Kisomi ni cheko lenye hadhi ya kisomi. Asante.
Yeah, it's your boy Kashaija, wengi mnapenda kuniita UDSM Finest. Kumbe leo hapa Tabata Hoteli kulikuwa na vitu vitamu vinaendelea, semina ya uhakika. Alikuwepo mtu mzima anaitwa Haleluya, alikuwepo Madam Sasha na wawakilishi wa bodi ya filamu Tanzania. E bana, mi nimejifunza vingi. Kumbe wanangu nyumbani walikuwa wananidanganya kwamba kujisajili ni gharama kubwa sana. Kumbe ni 30,000 tu kwa mwaka. Yaani ninavyotoka hapa naenda kusajili nipate kitambulisho changu kule bodi ya filamu. Pia ninampa shout out sana Madam Sasha, anapambana. Ujue ni mwanamke wa pekee ambaye yupo kwenye industry anayesebenza kwenye hii Cheka Kisomi nini? Cheka Kisomi platform. So namtaka aendelee kushenyenta. Yaani ni uhakika. Asante.
Jina langu ni Majisu Francis. Mimi kwa semina ya leo nimejaribu kujifunza vitu vingi. Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza kwa siku ya leo ni kuhusu film management, yani vitu gani navipangilia katika industry hii. Manake naangalia weakness zangu, yani jinsi ya kuvipata nani hizi weakness ambazo niko nazo wakati nafanya stand up comedy. Ni vitu ambavyo nilikuwa sivijui, lakini kwa siku ya leo nimeweza kujifunza.
Hello ladies and gentlemen, mabibi na mabwana na wafuatiliaji wote wa Cheka Kisomi, tupo Cheka Kisomi. Leo tulikuwa na semina fupi sana, na semina fupi ambayo ina madini ndani yake. Of course tulikuwa na watu ambao wapo kwenye comedy, watu ambao ni wapo kwenye comedy, tulikuwa na bodi ya filamu. Tumejifunza mengi, tumejifunza kutumia mtaji wetu wa vipaji. Mimi naamini kutoka hapa tunakwenda kufanikiwa kwa kutumia vipaji vyetu. Asante sana. Cheka Kisomi imekuwa ni platform ambayo sasa inaangalia vijana wasomi na tunakwenda kutoka. Cheka Kisomi, cheko lenye hadhi ya kisomi.
Kwa jina najulikana kama Salvatori, ni mshiriki wa Cheka Kisomi, cheko lenye hadhi ya kisomi, msimu wa kwanza. Kwa siku ya leo katika hii semina nimependa kujifunza mambo mbalimbali, nimepata utaalamu juu ya jinsi ya kufanya tasnia yangu iendelee, iende mbele. Pia nimejifunza jinsi ya kuirasimisha, kuifanya iwe rasmi na kuingiza hela. Cheka Kisomi, cheko lenye hadhi ya kisomi.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Veronica, ni mchekeshaji, nasoma katika chuo cha ustawi wa jamii. Leo tulikuwa na semina fupi ambayo imeniwezesha kutambua mambo mbalimbali na umuhimu wake katika sanaa, hasa katika kuongeza kipaji, kukiongezea elimu, yani elimu, kipaji juu ya elimu. Hiyo ni kitu kizuri na naamini next performance itakuwa ni performance nzuri yenye taste ya tofauti, kwa sababu tumejifunza pia namna ya kupangilia maneno na vitu vingine kama hivyo ni vya muhimu sana. Usichoke kutufuatilia Cheka Kisomi, Cheko lenye hadhi ya kisomi.
Kwa majina naitwa Haruna Mwambopo kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni mshiriki wa Cheka Kisomi kutoka wilaya ya Ubungo. Leo tulikuwa na wageni wetu kutoka Bodi ya Filamu pamoja na mchekeshaji mashuhuri au maarufu kutoka Cheka Tu kwa majina anayoitwa Haleluya. Tumejifunza mambo mengi kutokana na kikao chetu cha leo ambao mambo hayo ni kupambania kipaji chako na kufanya vitu ambavyo vitakuletea faida katika maisha yako.
Bana, mambo vipi? Mimi ni Rashidi Mwacha kutoka Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, yani DUCE. Siku ya leo tumekuwa na good time kwa sababu tulipata nafasi ya kukutana na brother wetu pale ambaye sisi tunamtazama kama kioo kwenye tasnia ya stand up comedy ambaye ni Haleluya. Lakini pia tumepata nafasi ya kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali wa bodi ya filamu, na tumejifunza kwamba kupitia Cheka Kisomi tunaweza kufanya kitu na tukasogea mahali, na pia tumejifunza kwamba kupitia hii Cheka Kisomi Cheka Kisomi inaweza ikaact kama daraja kwa sisi kufikia kwenye malengo yetu. Na hii ni Cheka Kisomi, cheko lenye hadhi ya kisomi. Asanteni.
All the way from Cheka Kisomi, it's your boy Roy Africa. Wengi mmezoea kuniita Mbosso Edism. Leo tulikuwa na seminar hapa Tabata Hotel sisi kama Cheka Kisomi team, ambapo tulikuwa na mwamba kutoka Cheka Tu, Haleluya, lakini tulikuwa na maafisa kutoka Bodi ya Filamu Tanzania, ambapo nimejifunza vitu vingi ikiwemo ni kuwa creative katika ubunifu wangu wa content za standing up comedy na vitu vingine mubashara. Cheka Kisomi, cheko lenye hadhi ya kisomi.
Kwa majina yangu naitwa Putin Florence, natokea Ardhi University. Kwa siku ya leo ninayo furaha sana kushiriki kwa mara ya kwanza katika semina hii hapa ya stand up comedy. Hakika kwa siku ya leo nimeweza kujifunza mambo mengi kwa sababu bodi ya filamu imeweza kutufundisha kuhusiana na Cheka Kisomi. Na Cheka Kisomi ni zaidi ya ajira, na Cheka Kisomi inaweza kukuingizia pesa. Kwa hiyo kwa siku ya leo ninayo furaha sana, ninayo furaha sana na sana tena. Asanteni sana. Kwa hiyo bila kusahau kwamba Cheka Kisomi hii hapa ni zaidi. No. Kwa hiyo bila kusahau kwamba Cheka Kisomi msimu wa kwanza ni cheko lenye hadhi ya kisomi. Asanteni.
Naitwa Michael Charles, natokea Chuo cha Usimamizi wa Fedha, ni mshiriki wa mashindano ya Cheka Kisomi msimu wa kwanza. Leo namshukuru Mungu nimekuwa mmoja wa watu ambao wamehudhuria katika semina hii, na katika semina hii nimejifunza baadhi ya vitu kama kushirikiana na watu wengine, pia kuweza kujisajili na ni vitu gani ambavyo vinahitajika kama comedian kujisajili, na kwa kupitia usajili kuna haki zako kwamba utakuwa unalindwa. Na chengine nilichojifunza ni kwamba Cheka Kisomi ipo kwa ajili ya kutoa vitu ambavyo vinarelate na jamii. So natumaini kwa kupitia jukwaa hili jamii za watu wa Tanzania tutajifunza vitu tofauti ambavyo vitatusaidia vizazi na vizazi katika kuendeleza utamaduni wa nchi yetu. Cheka Kisomi, cheko lenye hadhi ya kisomi. Asanteni.
Kwa majina naitwa Tumaini Paulo Ndakasi, wengi wananifahamu kama Apostle. Nipende kuwashukuru viongozi kutoka BASATA na mchekeshaji aliyetoka Cheka Tu ambaye anajulikana kama Haleluya pamoja na Madam Sasha ambao waliendesha semina fupi kwa ajili ya comedians ambao wamejitokeza hapa ambao wanashiriki Cheka Kisomi msimu wa kwanza. Tumejifunza vitu vingi sana. Sasa masuala ya kujisajili, benefits tunazopata utakavyojisajili, unakuwa unajulikana huko BASATA, kwa hiyo kazi zako utakuwa unazifanya kwa uhuru zaidi. Cheka Kisomi msimu wa kwanza, cheko lenye hadhi ya kisomi.
Kwa majina naitwa Agustino Mwagama, almaarufu kama Christian. Ni memba au ni mshiriki mmojawapo katika hii Cheka Kisomi Comedy Competition. Na siku ya leo ilikuwa ni siku nzuri, siku iliyojaa furaha. Tulikuwa na watu wengi ambao ni watu wa muhimu sana katika hii industry ya comedy pamoja na filamu. Tulikuwa na wawakilishi toka kwenye bodi ya filamu, tulikuwa pia na mwakilishi kutoka moja ya stand up comedy show kubwa sana hapa Tanzania, Bwana Haleluya. Tulikuwa na alishare vitu vizuri ambavyo kwa namna moja au namna nyingine Vimetujenga na vimetusaidia. Kilichobaki ni utekelezaji na kujiandaa kwa ajili ya next competition. Cheka Kisomi, cheko lenye hadhi ya kisomi. Asante.
Kwa majina naitwa Dwaikan Kateko Kigombeye. Namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli leo nimehudhuria hii semina ambayo imehudhuriwa na maafisa wa Bodi ya Filamu Tanzania pamoja na wachekeshaji kutoka platform zingine. Kiukweli nimefurahia sana kuwaona, kwanza kuona kwamba Cheka Kisomi inasapotiwa na watu wakubwa, imepewa go ahead na watu ambao wanasimamia hizi miradi ya uzalishaji wa filamu. Kiukweli nipende kwanza kumpongeza mkurugenzi wetu Madam Sasha. She's a strong woman, kwa sababu mpaka kuanzisha hii platform manake amejitoa kimasomaso, na nipende tu kuwaomba ninyi ambao mnatizama sasa hivi pia muweze kuona juhudi ambazo amezionyesha na amezianzisha. Kiukweli ni surprise kwa mwanamke kuanzisha kitu kama hiki, ni surprise. Wameongea sana hawa maafisa wa Bodi ya Filamu Tanzania, wameongea kitu kizuri sana. Sisi kama wasanii inabidi kufungua akili zetu na kujua kitu gani ambacho kinatakiwa kutuweka tuwe eligible. Usiweze kufanya kitu ukawa na wasiwasi, usiweze kufanya kitu ukawa hautamburiki. Manake msanii lazima utamburike. Ndicho nilichokipata na very functionable kwetu sisi. Lakini kama msanii lazima upate elimu, ufanye mazoezi kama walivyotuambia hao ambao wamekwisha pita kwenye hizi platform. Kwa hiyo kiukweli siku ya leo ilikuwa ni nzuri, njema sana. Nawashukuru sana. Kikubwa kama nilivyosema, tuweze kumpa support kubwa mwanamke ambaye kajitolea kufanya jambo kubwa ambalo kuna wengine pia wasingeweza hata kufikiria kwamba linaweza likaanzishwa. Kwa hiyo congratulations and we need your support on that. Cheka Kisomi, cheko lenye hadhi ya kisomi.
Kwa majina naitwa Colin Raymond na ni mwanafunzi wa CBE. Na siku ya leo hapa katika Cheka Kisomi tulikuwa na semina fupi na baadhi ya wadau wa bodi ya filamu, na kulikuwa kuna mwakilishi brother wetu ambaye yeye ametutangulia katika tasnia hii. Tuliongea mambo mengi kuhusu tasnia na vitu vingine vya kuzingatia katika tasnia. Hali yangu ni kwamba naomba Watanzania waipokee hii Cheka Kisomi kama walivyopokea platform nyingine na waweze kutusupport sisi ambao bado tunajitafuta katika mitandao ya kijamii. Mnaweza mkanicheki kwa majina ya His Calling, ni upcoming stand up comedian. Asante.
Jina langu ni Gregory Joshua Naftal, ni mwanafunzi wa IFM na ni miongoni mwa washindi ambao tumefanikiwa kuingia katika top 20 ya Cheka Kisomi. Leo tulikuwa na semina ambayo ilikuwa imeandaliwa na Madam Sasha kwa ajili yetu sisi ambao tumefanikiwa kufika hii stage kwa ajili ya kuweza kutuongezea ujuzi na knowledge. Kwa hiyo tulikuwa tumefanikiwa kuweza kupata baadhi ya wawakilishi wa bodi ya filamu pamoja na mchekeshaji mwenzetu ambaye amekuwa katika hii industry kwa almost zaidi ya miaka 3. Tumefanikiwa kujifunza vitu tofauti tofauti kutoka bodi ya filamu, ambapo tumeweza kujua haki zetu sisi kama wachekeshaji ni zipi. Tunategemea katika stage zinazofuata tutazidi kuwa bora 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 zaidi. Kwa hiyo endelea kufuatilia Cheka Kisomi, endelea kusupport Cheka Kisomi, endelea kusupport washiriki wa Cheka Kisomi ili tuweze kwenda mbali. Endelea kumsupport madamu wetu Sasha ambaye ndo yuko behind the scene ya kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tuko pamoja na nyie, endeleeni kusupport, subscribe channel ya Cheka Kisomi ili usiweze kupitwa na matukio mbalimbali ambayo yanazidi kuendelea ndani ya Cheka Kisomi. Cheka Kisomi, cheko lenye hadhi ya kisomi.
Naitwa Atanas Masanja kutoka MNMA au Mwalimu Nyerere Memorial Academy. Alimaarufu naitwa Jax Comedian. Katika semina ya leo nipende kushukuru uongozi wangu kwa kutuletea watu waliotuzidi kidogo na kutupa elimu. Kwa hiyo nimeweza kupata majibu ya maswali yangu na pia nimepata vitu zaidi. Kwa hiyo nimeongezewa ujuzi zaidi.